Hebu niambie venye ulitumia hiyo pesa.
Sawa? Sawa, tafadhali.
Nyumba uliona nyumba iko sawa because hadi
Si mwambie aniambie venye alitumia hiyo.
Nataka. Sawa, bro, bro, kindly sikiza.
nimewekesha hadi dirisha huku.
Ulitumia, nitaweza kupiga.
Kuja uone.
Sikiza, sikiza bro, kindly.
Babe, unakasirika nini?
Kuja nikwambie. Kuja nikwambie, kuja.
Unafaa kufurahia.
Kuja, kuja. Kuja, kuja bro, bro, kuja.
Nitakukosea wewe.
What I can say ni kwamba tulia tu nijaribu kuongea naye. Nisikie ujinga mingi, sawa?
Huyu hawezi kueleza kitu huyu.
Wacha jaribu kunielezea please tafadhali. Sawa? The way imekuuma pia mimi imeniuma.
Mimi naweza hebu ongea na yeye.
Sawa? Tafadhali. Michelle, kuja huku.
Na niambie haraka haraka juu nataka kuenda.
Sasa kwa nini anatoa vita?
Kaa hapo, kaa hapo bro.
Anafaa kuwa happy.
Stay hapo hivyo. Wacha nikueleze. Bro, tafadhali simama hapo.
Kwa nini anatoa vita?
Please, nakuomba.
Hata hujaingia uone nyumba ni bedrooms ngapi?
Sawa? Nakuomba.
Umeona ndani?
Nakuomba bro. Hello, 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 what's up, what's up guys again. Welcome again to LEVYNE TV. So guys, daktari ameweza kufika hapa hivi so that aweze kumwangalia Aggrey, ajue shida iko wapi na kila kitu iko wapi, because me I believe kwamba atamsaidia na tutajua shida iko wapi, because hiyo ndio kitu ambayo ilinitoa Nairobi hadi hapa hivi nikakuja so that tuweze kumwangalia na tujue issue iko wapi, because there was some issues ikabidi amekuja hapa hivi ushago kuja kuangalia shamba lake, and that's why ikam happen hivi ikabidi nimeweza kuja hapa hivi. Daktari, mambo vipi?
Fresh. Tuko sawa. Mungu tunashukuru.
So the reason why nilikuita hapa hivi is because of Aggrey. I think umeweza kumwangalia ama unaweza mguza kwanza miguu zake uangalie ujue shida iko wapi.
Nasikia, nimesikia kuna shida lakini si shida kubwa ambayo itanifanya nisiweze kumsaidia. Shida kidogo kwangu sana. Unajua niliwaambia kuwa kuna mambo ambayo yanafanyika kinyume nyume. Ambayo nilikuambia Levyne wakati mwingine tujaribu tu avoid. Lakini unajua kama ishatendeka imetendeka, tutajaribu tumsaidie na tuzuie hizi mambo zisifanyike tena. Sasa vile inaonekana haijakaa sana.
Yes, haijakaa because amenipigia juzi simu.
Inakaa ni kitu ilimtokea hivi karibuni. Kwa sababu vile nimesikia miguu imegandana. Na ni kama ni uchawi. Kwa sababu hiyo si hali ya kawaida nimeisikia. Ni mambo ya kiuchawi chawi. Na hiyo uchawi iko kwenye hili shamba. Kwa sababu najua mimi ni mtu wa kuhisi yale mambo. Najua Mungu alituleta ili wakati mwingine pia sisi tusaidie. Hii pande ingine ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi. Kwa hiyo vile nimeisikia ni kitu tu kimetendeka hapa hapa tu. Labda kuna vile
So nataka kusema ni kitu kimewekwa katika hapa mahali ambapo tupo.
Kwa sababu nina huo uwezo wa kuhisi. Na uhisi kuwa kuna uchawi katika hili shamba ama hili nyumba. Kwa hiyo kumsaidia kwangu tutamsaidia, lakini pia tutaliangalia hili nyumba, labda kuna mahali kumepandwa madawa, tuyatoe. Unajua hayo madawa kama hayajatolewa, tutafanya kumtibu ile bure na itarudi tu hiyo hali ambayo anaisikia itarudi.
Itarudi tu bado.
Lakini tukishatoa yale madawa ambayo yanamfanya yeye asikie hivi, hali yake itarejea vizuri na hatakuwa na tatizo lingine kama hili wakati wowote. Kwa hiyo ni vizuri wakati kama huu tunafaa kutoa ule uchawi wowote huko katika hili jengo, ndo tuweze kumponya yule ambaye amefanyiwa yale mambo ambayo ni ya kiuchawi.
Na unaweza kuwa unamjua maybe ambaye mwenye amesababisha yote kwake.
Kwa sababu unajua kama nina uwezo wa kuisikia vile anasikia ama kila macho ametendewa, yule ambaye amekitenda ni rahisi sana kwangu kukijua, kumjua.
So the thing I can do, acha nimpe kwanza Aggrey aje explain, aseme what happened na kila kitu vya kulienda before we do the next.
Daktari, mi nilikuja hapa, nikakuja kuona shamba yangu na nyumba yangu yenye nilikuwa nimejengewa. Kufika hapa nikapata jamaa mwingine akaniambia nisikanyage kwa hii shamba, eti shamba ni lake. Mi nikakuja nikaingia, jamaa akaniambia kuna kitu kitanifanyikia na nitaona. So nimeamka leo asubuhi juzi, kuamka siwezi tembea, miguu haiwezi tembea, siwezi simama, naenda kusimama naanguka chini. So ndio nikaambia Levyne akutafute uone shida ni gani, juu jamaa alikuwa amesema si yeye alinifanyia hii shida. So ndio maana nimekuita uniambie shida inaweza kuwa gani. Yeah.
Nimeshaguza miguu yako nikasikia shida iko wapi. Shida ni uchawi. Kuna madawa
Nani ananiroga?
Kuna madawa imewekwa kwa hii nyumba. Ili mimi nijue yule ambaye amekuloga, lazima pia nitoe yale madawa. Kwa sababu mimi nikitoa yale madawa, ule uwezo wa kujua yule ambaye aliyaweka ni rahisi, itajipa tu, itajileta na nitamjua. Kwa sasa hivi lazima tutoe madawa, alafu nikuambie yule ambaye ameweka haya madawa. Itakuwa vizuri na nikusaidie ili nikutibu, utakuwa sawa kwa sababu hiyo si hali
So utanitibu nikuwe sawa.
So daktari, naona kuna mvua ambayo inarushwa hapo, sijui inarushwa ili usifanye kazi ama vipi?
ngumu. Mvua wakati mwingine ni baraka. Kwa hiyo tusiichukulie kwa ubaya, lakini ile ambao kimetendeka hapa tutakirekebisha. Hakuna mvua haiwezi tuzuia kurekebisha yale ambayo yametendeka. Lazima tutarekebisha, hata ikitunyeshea lazima tujaribu tutoe uchawi ambao uko katika hili jengo.
Sawa basi daktari, tunaweza angalia tuone shida iko wapi, sio?
Kweli.
Tupitie wapi? Tupitie hapa hivi ama iko sawa?
Tutapitia kwa dirisha kwa sababu unajua wakati mwingine wanaweka madawa kwenye milango ili kuzuia watu wasiingie huko ndani. Tukipitia kwenye dirisha tutakuwa tumekuwa wajanja.
So tupite hapa.
Tupite hapa.
So guys, hii ndio hali ambayo iko hapa hivi. Acha aweze kuangalia tujue like shida ni ipi.
Sasa hapa kuna madawa kwenye hili nyumba. Lazima tuyatoe kwanza.
So guys, haya ndo mambo na uchawi huko. Kuna watu wanasema kwamba uchawi hau exist, but you should know kwamba uchawi ina exist na kila kitu kipo. So daktari anafaa angalie vizuri, aone kama atapata, na akipata tuweze kumjua ni nani, because this other guy amesema kwamba hajui kitu kama hicho. Na daktari, tumeingia hivi, sisi hatuwezi kuwa affected maybe.
Hamwezi. Najua uchawi ni kile kitu kimewekewa mtu mmoja tu.
Mtu fulani, the target ambaye wanamtarget.
Wana target tu ule mtu mmoja tu. Haiwezi ikakuingilia wewe mwenyewe ambaye haukutargetiwa.
Okay.
Kweli. Walikuwa wamemfunga.
Huo ndio uchawi huo?
Ni uchawi.
Sasa hiyo ni daktari, because mimi naona ni chupa tu na kitu kimefungwa chekundu hapo hivyo.
Najua uchawi si kila kitu utaona utasema ati uchawi uko ndani, lakini mimi ambaye mimi nikimtazama amefungiwa kule ndani.
Aggrey.
Amefungiwa huku ndani. Na unajua sasa akifungiwa miguu haiwezi tembea kwa sababu lengo lao lilikuwa tu wamfunge miguu ili asiweze kutembea. Sasa unajua hili chupa lina mambo mingi ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kaona. Lakini mimi naona na kweli ambaye aliyatenda haya nimemjua. Si jambo nzuri. Unajua tumezungushwa kwenye hii hali ya Bwana Aggrey, tumezunguka kweli. Lakini kila kitu kitakuwa swali.
Kila kitu atapata vitu zake. Alafu nisema kitu kingine kwamba pia wao wameanza kutafuta, wameanza kutumia mganga kwa kazi yao na uchawi mwingi.
Kwa sababu hii si uchawi wa mtu wa kawaida. Ni mganga.
Tupitie hapa ama sasa naweza pitia kwa mlango?
Sasa hivi unaweza kupitia kwa mlango.
Naweza nikapitia. Haya sawa.
Kama una uwezo wa kupita, unaweza ukapitia kwa mlango.
Daktari, mimi nakuamini. Na najua kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Well, so guys, mnaweza angalia. I know some of you mnajiulizanga uchawi upo ama uchawi upo. You can see. Na daktari amesaidia wengi ikitokana na mambo ya uchawi na amewasaidia sana. So we are here, we need to know like tutasaidiana vipi? Yes.
Sasa Tutaweza kumsaidia.
Na ile chupa utaliacha hivyo ama linafaa kupasuliwa? Mwanzo wengine wanakuwa wanapasua machupa.
Hili litapasuliwa Kwa sababu unajua amefungwa nalo kwa sababu
Itapasuliwa.
Daktari, walikuwa wameweka hii kwa nyumba.
Hiyo ilikuwa kwa nyumba.
Nani aliweka?